Baadhi ya vijana wa eneo bunge la Uriri, kaunti ya Migori, wanataka uongozi wa chama cha ODM kuhubiri amani na utangamano kufuatia tofauti kati ya mbunge wa Uriri Mark Nyamita na gavana Ochilo Ayacko. Matamshi yao yanajiri kufuatia vurugu zilizoshuhudiwa kwenye hafla ya mazishi juma lililopita, ambapo mbunge huyo alitofautiana na gavana Ochilo Ayacko huku vurugu zikishuhudiwa. Vijana hao sasa wanataka uongozi wa chama hicho kufika mashinani na kuwasikiza wakazi kuhusu tukio hilo ambalo limepaka tope chama hicho. Katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna aliwahutubia wanahabari baada ya vurugu hizo, akimnyoshea kidole cha lawama mbunge Nyamita. Vijana hao wanataka chama hicho kuhubiri umoja wa chama hicho.
Wenzangu wa ODM wasapoti watu wa Uriri wakwe kwa ODM, wawache mambo ya fitina. Fitina si kitu mzuri. Na wale watu walisema mambo ya ODM ati wanafukuza mbunge wetu, hiyo ni uongo. Hiyo tumewakataza. Mzee aite hao watu wote ambayo walikuwa kwa vita, kwa ajili walikuwa watu karibu watano, tulikuwa huko na ward reps pamoja na wabunge. Mbona watu wajaitwa, wanaitwa tu nusu na wanafukuza mtu mmoja.
Youth, we condemn the violence, yes, but the decision was not good. They could have given Mark Nyamita time to tell his story, because he was out for official duty, but the decision has been made. Hatuna wasiwasi.
ODM is ours. And if you want to make any decision, can you call all leaders? We come together and talk.
County boss, what he has remained now saying is the party politics. If fear being asked about development, like the main problem that entangled the county boss and Mheshimiwa Mark is that Mheshimiwa Mark is asking him a number of development. For instance, if fearing being asked about the fertilizers and the seeds that county government disbursed the other day, again, the issue of bursary. Those are the key issues that are bringing problem.
Watoto wanaozaliwa katika gereza la wanawake la Isiolo ama wale ambao